Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali. Ama alyaumu, ama siku ya leo, tupo katika kuielezea ile dua ambayo siku zile tuliishia katika vipindi vyetu. Tulisema yule bwana alitoka kumtafuta Urwa. Dua yenyewe ni ile ambayo tulisema mfalme wa majini analalamika, akimsogelea Urwa anayayuka, akimsogelea Urwa anaungua. Watukufu wa Islamu, hawa masahaba, hivi vitu hapa kidogo niweke tambihi, kumbusho, niweke mkazo na msisitizo kwamba hawa masahaba walikuwa ni wanadamu, si malaika. Na ukiacha mitume, kuna waja wema waliopita, ukisikia kama kina Imam Shafi, kina Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, hawa maimamu hawa ni waja wema hawa waliopita, hawakuwa ni malaika, walikuwa ni wanadamu, isipokuwa walifanya maamuzi ya kweli. Hivyo basi, na wewe ndugu yangu, fanya maamuzi ya kweli, jiwekee uradi. Mimi kila siku ya Mungu namsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Alafu sala ya mtume hii iwe kwangu ni kinga, na sala ya mtume hii iwe kwangu ni tija. Allah hawezi kukuacha patupu, atakupa ulinzi wa kweli. Ukiamua kusema mimi nitakuwa hasbi Allahu wa ni'mal wakili, ndio ulinzi wangu, nitaisoma time zote, mida yote, basi Allah atakupa ulinzi kweli. Kwa sababu mitume wengi wameokoka kwa kuwa na ile yakini na ikhlasu ya kweli na ile tawakuli ya kweli. Sehemu nyingi sana unasikia kwamba mtu alisoma adhkari hii akaokoka na mtihani huu, huyu alisema adhkari hii akaokoka na mtihani huu. Moja katika watu Nabii Yunus ni wahanga ambao waliopata mtihani wa kukaa katika viza vitatu. Wanasema kiza cha samaki, tumboni mwa samaki, kiza cha kwanza. Kiza cha pili ndani ya bahari. Kiza cha tatu ulikuwa usiku. Umeshanifahamu vizuri? Yuko ndani humo. Kiza cha usiku kipo mle, kiza cha bahari kipo mle, ndani ya tumbo la samaki. Lakini alipopatwa na dharuba na mtihani kama huu, jambo la kwanza alilokumbuka pale, hakusali, hakufunga, hakutoa zaka. Hapa inamaanisha kitu gani? Kwamba inaonyesha kumbe kwenye adhkari ndipo ndo kwenye njia ya kupitia, na shetani alivyokuwa maluni ametubana kweli kweli. Ukionekana we mtu adhkari adhkari, tayari wanaanza kukutafutia jina, darueshi huyo, darueshi, au sivyo? Wacha wakuite darueshi, wacha wakuite wewe una chochote, lakini mandhari unayotamka ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziba masikio yako wewe, angalia mbele. Na siku zote kitu ukiona mti wapigwa pigwa makota, unapigwa nini yale, wapigwa mawe, basi huo mti hata watoto wadogo ukiwakuta wanaupiga mti mawe, basi kuna kitu juu ya huo mti, lazima kutakuwa kuna kitu. Aidha kuna ndege katua, ule mti umekuwa ni sababu ya kupigwa mawe. Kwa sababu ya nini? Kuna ndege ametua, au kuna matunda, au kuna jambo lolote katika ule mti, ndio maana unapigwa mawe. Kwa hiyo ukikuta watu wanakupiga, bana huyu darueshi au hivi, ujue basi wewe una faida kweli. Yawezekana wengine ni miji mianga, ni yani miji chawi iko humo humo inakubeza makusudi wewe udhoofike, usifanye tena adhkari ili wao wapate fursa ya kufanya mambo yao. Hii ni sehemu tu nilikopo nataka nikumbushie Nabii Yunus Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Fanajainahu minal gham, tukamuokoa katika ile mashakili na lile balaa tukamuokoa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wakadhalika nunjil mu'minin, na ndio hivyo hivyo tunavyookoa waja wetu wema. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo waja wetu wema wakifuata nyayo kama hii tutawaokoa kama tulivyomuokoa Nabii Yunus. Ndugu yangu mtazamaji, Urwa, tupo katika kisa chetu kile kutaka kuja kuisoma ile dua ya Urwa ambayo kwa kidumu nayo ilikaita maajabu kwa majini. Majini wakawa wanamuogopa Urwa. Yule bwana alipofika kwa Urwa ndo tulipoishia hapa, akamuomba kwamba amfundishe ile dua. Hapa tulistop, tukasema tutakuja kuelekezana kipindi kijacho. Urwa akaanza kumuelekeza huyu bwana kwamba bwana, mimi sina adhkari yoyote na hudumu nayo isipokuwa ni hii. Ndugu yangu, kama una kalamu hebu kamata. Kama una kalamu yako kamata. Dua yenyewe ni hii. Kama wewe ambao unaifahamu alhamdulillah. Kama nakukumbusha wale wasioifahamu wasome hii dua. Inasema hivi: amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghuti wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha wa huwa as-sami'ul alim. Allahu akbar. Umesikia nondo hiyo? Hiyo ni nondo kweli kweli, shekhe, dhidi ya majini. Amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghuti wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha. Amantu billahi wahdahu, mimi nimemwamini Mungu peka yake. Wakafartu biljibti wattaghuti, na nimepinga vyote si wallah asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanfa'u wala yadhurru illa Allah. La infisama laha, kwa kuamini kwangu mimi na kupinga yale yasiyokuwa utaratibu ambao na kumpinga kila aliyokuwa taghuti, kila aliyokuwa yule mkufuruji. Basi kwa kufanya jambo hilo, faqad wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha, nimeshikilia nguzo madhubuti ambayo isiyong'oka. Wa huwa as-sami'ul alim, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, as-sami'ul alim, anasikia na anaona. Huyu ndio ngome yangu na ndio ulinzi wangu wa uhakika. Hii tafsiri achana nayo, wewe cha kufanya ichukue hii dua: amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghuti wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha wa huwa as-sami'ul alim. Namna hivyo, zipige shehe mara 1000 asubuhi, piga mara 1000 jioni. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ulinzi wa ajabu. Hii ndio dua aliisoma Urwa. Majini walikopo wakilalamika, wakimsogelea, wakiwa wakiyeyuka, wakimsogelea, majini walikuwepo wakipata shida. Ndugu yangu mtazamaji, nimefikisha pale penye mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe kama binadamu. Alkamalu lillahi wa nuqsanu lana, makamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala na mapungufu yetu sisi binadamu. Lakini ishike hii dua, isome kile ambacho Allah alichowapa ulinzi kwa masahaba, kwa viumbe hao waja wema waliopita, na we Allah hatoweza kukuacha patupu. Cha kumalizia sehemu ndogo, yuko mama mmoja, yeye alikuwepo akifanya dua sana, basi mpaka wachawi wameshindwa, wanamfuata zaidi ya miaka 20 wameshindwa, japo anapata heka heka, lakini wameshindwa kumfanya chochote, kumweka kichwa chini miguu juu. Kisa huyu mama alikopa kidumu na adhkari na Qur'ani halali mpaka asome surati Radi. Asubuhi hajatoa hatua yoyote, kwanza amdhukuru Mwenyezi Mungu kisawasawa, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah alazima, kulla dhanbi wa atubu ilayhi, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allahumma uhrusni bi'ainika allati la tanamu. Dua hizo mzito mzito, ya Rabbi nilinde kwa jicho lako ambalo halilali. Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai, ya Rabbi nakuweka katika shingo ya adui. Maadhkari mazito mazito kama hayo uyapige asubuhi kisawasawa na jioni uyapige kisawasawa, alafu mwanga athubutu kukuoneshea kidole, ataondoka yeye.
Ndugu yangu mtazamaji, dua ambayo akisoma Urwa majini walikuwa wakimlalamikia, walikuwa wakiyeyuka wakimsogelea ni hiyo, amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wataghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa la nfisama laha wa huwa samiu lalim. Ndugu yangu mtazamaji, sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vizuri Omari Shehodha. Tuwatakie kila la kheri, Allah wahifadhi kila aina ya shari. Tunapatikana Ummu Shifa, hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.